Ahmed, Jonathan Sowah, Simba Mweusi, mpaka sasa hatujui hatima yake nini, na tumeona picha akiwa kwao Ghana anazima mtaani. Nini kinaendelea? Na huku ligi inaendelea, kitu tunamuona yuko kule na taarifa zilizotoka sio majeruhi.
Na mimi kusema ukweli sina taarifa mpya za Jonathan Sowah. Tangu aliporejeshwa kutoka Dodoma kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu nyingine za kiofisi kuchukuliwa, bado sijapata mrejesho mpya ama taarifa mpya kumhusu mchezaji wetu Jonathan Sowah.
Ni kweli miongoni mwa sababu zilizomfanya Jonathan Sowah aingie matatizoni kwamba alisafiri kuelekea Angola na jezi ya Benfica, lakini pia amekuwa na matatizo mengine ya kinidhamu kikosini. Ni kweli ndio sababu zilizomfanya aitwe Dar es Salaam kwenye kikao?
Mimi kusema ukweli wa Mungu, sijui hata kwa nini aliondolewa kutoka Dodoma na kurejeshwa Dar es Salaam. Sijui sababu yoyote ile. Kwa hiyo sijui ni nidhamu, sijui ni maadili, sijui ni nini. Kwa hiyo hata kama ni makosa ya utovu wa nidhamu pia vile vile sijui anatuhumiwa kwa makosa gani. Mpaka pale ambapo nitapewa taarifa mpya na wakubwa zangu, basi nitakuja, lakini kwa sasa sina taarifa yoyote, yani yoyote kuhusiana na Sowah, sina taarifa hiyo.
Uone labda kuna haja hata Simba kutoa tamko kuhusiana na hilo, kwa sababu wana Simba walikuwa wanatamani kuna mechi zingine wanaona kama Sowah angekuwa mshambuliaji kama ule angekuwa na manufaa zaidi kwenye kikosi.
Ni mpaka taratibu zote za ndani zikamilike ndio klabu itatoa taarifa. Simba ni taasisi kubwa, lazima kila kitu kikamilike ndio uje utoe taarifa. Tusiwe kama wale ambao walimtuhumu golikipa wao wanapanga matokeo, alafu kesho yake tena wakaanza wao kumsafisha kwamba hajapanga matokeo. Sijui wakamtuhumu yule kiungo kwamba ni mtovu wa nidhamu, baadaye tena wao ndio wanaanza tena sio mtovu wa nidhamu. Najua. Sasa Simba tunataka kila kitu kikamilike, tujiridhishe, kila mtu apate haki yake, ndio taarifa itatoka nje.